Ni kwamba Steve Nyerere bado ana beef na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa ama ni nini? Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, push la kutosha kutokea kwa wenetu DSTV pamoja na Mbet. Siku kadhaa zilizopita tulikusanua kuhusiana na Steve Nyerere kujibu ile kauli ya Peter Msigwa ambayo ilikuwa ni kauli kwenda kwa waziri wa maliasili na utalii Kigwangalla, ambapo alikuwa anasema kwamba Kigwangalla alikosea sana kuwachukua wasanii tofauti tofauti kuwapeleka kwenye mlima Kilimanjaro, na akatolea mfano kwamba mtu kama Steve Nyerere nani anamfahamu, ambapo Steve aliichukulia ile kauli kama ya kejeli hivi. Kwa hiyo alifanya press na waandishi wa habari au mkutano na waandishi wa habari na kusema kwamba chanzo cha Peter Msigwa kusema vile ni kwa sababu wanagombania mwanamke Sinzamori. Haikuishia hapo. Leo nyingine kubwa kutokea kwenye page ya Steve Nyerere, na inaendelea kuwaaminisha watu kwamba labda amefanya hivyo kwa sababu bado ana kinyongo na Peter Msigwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Steve ametangaza rasmi kwamba atakwenda kugombea kwenye jimbo la Iringa mjini kwenye upande wa kwenye position ya ubunge. Aliposti picha yake na kuisindikizia na caption ambayo inasomeka: nimekuwa nikipokea maombi mbalimbali kutokea Iringa, vijana wenzangu, baba zangu, mama zangu, ndugu jamaa na marafiki. Kizuri zaidi hata wasanii wa Iringa na makundi mbalimbali yamekuwa na imani nami. Iringa ya leo ni maendeleo kwanza. Iringa ya leo inahitaji vijana wachapakazi. Rasmi nitagombea ubunge Iringa mjini, ni haki yangu, narudi nyumbani. Jumatano nitakuwa na kikao cha ndani na vijana wa Iringa. Asante. Ambapo pia mmoja kati ya watu ambao watu huwa wanaamini ipo siku atakuja kugombea jimbo lolote Morogoro, Babtale, alikuja kucomment kwa kuandika kanyaga twende baba. Sasa comments zimekuwa tofauti tofauti. Wengine wameona ni kama vile tu ameamua kusema kwamba yes, anataka kwenda kugombea ubunge. Wengine wamechukulia kama ni kuendelea tu kulipa kisasi kwa kile ambacho Peter Msigwa alikifanya. Wengine wamechukulia kwa utofauti kwamba labda ni ile nafasi ya mastaa au wasanii tofauti tofauti kuendelea kugombania nafasi tofauti tofauti. So far na kutaarifu ni kwamba Steve sio msanii wa kwanza kutaka kwenda kugombea nafasi za uongozi serikalini, kwa sababu nyuma niliwahi kukutaarifu kwamba Shilole pia ametangaza kwenda kugombea jimboni kwao ambapo ni nyumbani kwao anakotokea Igunga. Lakini pia moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki, Diamond alikuwa anamtaka meneja yake kwenda kugombea, yani Babtale. So far pia Nikki wa Pili aliwahi kutangaza kugombea nafasi kubwa zaidi ya kutaka kuja kuwa rais. So sio mara ya kwanza tunaona wasanii wanataka kufanya hiki kitu, lakini je, kwa hili litawezekana kwa Steve Nyerere? Process zinakuwaje? Utaratibu utafuataje? Atagombania kupitia chama gani? Yote haya nitakupa details kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. So unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi kupitia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuendelea kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. And before hujaondoka, nataka nikupe mchongo kutokea kwa wenetu DSTV ambao wametupa push la kutosha. DSTV sasa hivi wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na kingamuzi cha DSTV basi unaweza kununua kifurushi chochote cha DSTV na upandishwe juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. DSTV, tia vitu, tia kitu upate vitu. Mchongo mwingine kutokea kwa wenetu Mbet, kwa sababu sasa hivi ni mserereko na Mbet, beti bila bando kwenye app ya Mbet ukiwa na mtandao wa Vodacom. Pakua application ya Mbet sasa hivi na ufurahie kubeti bila bando na Mbet. Mbet, nyumba ya mabingwa.